Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, pia nimekuja na somo lingine ambalo hili nalo somo ni somo zuri lenye faida mbali mbali. Sawa, somo ambalo lina faida mbali mbali kwa kweli, na ukilitumia maana yake utapata faida kwa namna moja ama nyingine. Somo ambalo leo nitakalokupa ndugu yangu, sawa, ni somo ambalo linahusiana na mtu ambaye amepoteza vitu. Sawa, mtu ambaye amepoteza vitu na hajui vitu vile vimewekwa wapi na nani kavichukua. Basi hii ni moja katika njia ambayo itakusaidia sana sana sana. Kwa hivyo ndugu yangu, ukiwa unanifuatilia basi fahamu ya kwamba namba zangu za simu ni 0792093375, 0792093375. Hizo ndo namba zangu za simu. Sawa. Vile vile tunapatikana katika nchi ya Kenya. Tunafanya kazi mbalimbali za kuondosha uchawi, kuleta mvuto wa mwili, kuleta mvuto wa mapenzi, na vile vile kupatanisha wanandoa, kinga mwili, kinga za nyumba, yani na vitu vingine vingine kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia. Na haimaanishi tunajua vitu vingi, ni vitu vidogo tu. Maana yake elimu namna ilivyo, huyu anajua kidogo na huyu pia anajua kidogo. Kwa hivyo ni muhimu kufahamu, japokuwa kile kidogo ambacho tunachokipata ndo tunapenda kukitolea darasa, na tuna imani watu wengi sana watafaidika na watapata faida kwa namna moja ama nyingine. Basi mtu ambaye amepoteza vitu atawaze, na baada ya kutawadha aswali rakaa mbili za sunnatul haja. Hizi rakaa mbili ataswali kwa sunnatul haja. Na sunnatul haja hapa anasema inapendeza sana ile rakaa ya kwanza ukasoma alhamdu na inna anzalnahu fi lailatul qadr mara tatu, kisha ukasoma pia rakaa ya pili ukasoma tena alhamdu na qul huwallahu mara tatu. Na baada ya hapo sasa utakaa katika mswala wako, ukiwa umekaa katika mswala wako tena huu uwe ni wakati wa kulala, yani dua hii ifanye usiku wakati wa kulala. Sawa, maana ushafanya kazi zako zote, sasa unakwenda kupumzika. Sasa unakwenda kupumzika. Sasa utafuta sehemu palipokuwa pazuri, sawa, na wewe mwenyewe koga, vaa nguo nzuri, tawadha, na baada ya kutawadha sasa elekea katika kitanda chako, sawa, ukiwa msafi kabisa. Kisha soma jina hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru, ya Nuru. Hii ya Nuru isome mara 150. Ya Nuru isome mara 150. Sheikh anasema kila lahu, ataambiwa fil manami, katika usingizi wake, aina alladhi adhaa, yani nani aliyechukua vitu hivyo, bihaulillahi wa quwwatihi, kwa uwezo Allah wake Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa nguvu zake. Yani atajua katika usingizi, kisha ataambiwa aliyevichukua vitu hivyo ni mtu gani na kaviweka wapi. Hizi zote ni faida, yani ni faida ambazo zinapatikana katika jina hili la Allah Subhanahu wa Ta'ala ya Nuru. Kwa hivyo ya Nuru ni moja katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yenye faida nyingi sana, na watu walitumie jina hili ya Nuru na utapata faida nyingi nyingi nyingi. Kwa hivyo leo nimekupatia tu katika hiyo faida moja, lakini faida ni nyingi na siri ni nyingi kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa nimekuwekea dua hapa mwisho mwisho, nimekuwekea dua tu, hii ni dua nayo dua ulqaril a'da, dua kuangamiza maadui. Hii dua ni ndefu, hii dua ni ndefu nayo kwa ajili ya kuangamiza maadui zako waliokuandama, kukuharibia mipango, kukuharibia maisha, waliokaa tu kazi yao kuharibu peke yake, unawacharaza nayo kwa dua hii. Wakati wao wanakuumiza, kukufanyia umbea, kukufanyia fitina, na wewe unawapiga kwa dua hii, hii konki kabisa, inshallah biidhnillah tabaraka taala. Na hii ipo pia kwa njia ya PDF kwa yule mwenye kutaka, inshallah tutamsaidia kwa namna moja ama nyingine. Sawa, hizi ni faida hizi tunazitoa, hizi ni faida tunazitoa.
Na wewe adui wako akikupiga kifitina, we mpige kwa dua. Akikupiga kwa umbea, mpige kwa dua. Akikufanyia wasida namna moja ama nyingine, mpige kwa dua. Kwa hivyo dua ni silaha ya muumini. Wewe muumini, silaha yako ni dua. Usikae tu hapo unaonewa, unakaakaa kimya tu. Zipo dua. Kama hujui kusoma wewe, basi tutakusomea. Sawa, tutakusomea. Kwa hivyo muhimu tu ni kupatikana bukhuri zake hizi dua. Baada ya hapo tunakusomea kabisa kabisa, na majibu utayapata kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi usikose kunifuatilia mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, napatikana katika nchi ya Kenya. Namba zangu simu ni 0792090375. Wabillahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.